Rekei tũhoe andũ a Ngai. Twakire ũndũ na tũtirĩ kĩndũ.
Angĩotikathire ũkwĩragwo thiĩ ũgeithie gavana ũrĩa ndũĩ thiĩ ũguo ndũĩ rĩu mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ta ĩno rĩ gĩkĩ ndũĩ nĩ kĩrathimo na nĩ waria kĩrathimo kwĩ gavana. Kwa hivyo tunasema gavana, karibu sana, asante. Ukiwa pamoja naona naibu Rose Mili, naona tuko na chief, tuko na mawaziri, tuko na municipal manager na wale viongozi, ndio hiyo. Asante sana, karibuni sana, nigetha tuthie na ndio tuendelee na program, na kwa sababu hatutakaa, nataka kufanya haraka haraka. Ani Julia na Margaret Kamau, taka wakati tulikuja hapa kuna mambo tumejua mengi, na ni vizuri gavana ajue mahali tulikuja ama ile nafasi ile wakati tumekuja hapa tutile turaboeka. Kwa hivyo tumeendelea vizuri. Kwa hivyo nataka nipatie Margaret Kamau. Margaret Kamau, kuja useme jambo moja mbili yale mambo tumesoma hapa, kwa sababu tumekuwa na viongozi director, nimeona tuko na chief na tuko na waziri. Kuja pande hii ni kuguza tu na kugweta. Unajua yeye mwenyewe kuna ile masomo tumejua, tumesoma tukiwa wamama. Kuja tu hapa usimame tu jambo moja, alafu ndio tuendelee. Karibu.
Asante sana gavana wetu mdogo wako, viongozi wote na wamama wenzangu, Bwana asifiwe. Praise God. Gavana wetu, asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Kutoka tulikuja hapa saa 2 hatujaboeka. Tumejifunza mambo mingi sana, tumedance na tumefurahia. Asante sana. Kwa hivyo tumejifunza mambo kama vile nutrition, tumesomeshwa about nutrition, tukajua ya kwamba tukiwa na malezi bora hatutagonjeka. Na ni kuanza pale kwa boma zetu, pale kwa community. And thank you so much kwa sababu umeselect watu pale ambao wanaenda boma kwa boma wakifunza familia zetu mambo ya nutrition. Hao watu ni community health promoters ambao umeequip sana wewe, na asante sana, Mungu akubariki sana. Tena tumejifunza about depression, tukajua ya kwamba depression is real. Na thank you so much because of your leadership. Umetrain watu ambao wako pale mashinani, wanakuja wanaform groups. After kuassess watu pale mashinani, wanawaweka kwa groups, wanawapea masomo ya depression ya ambayo imesumbua watu wengi sana. Tumejua ya kwamba every person has a level of depression. Kila mtu hapa ako na level of depression. Through Madam Teresia here ametufunza vizuri sana. Tupigie Madam Teresia makofi. Ametuambia kuna program ambayo inatumia an approach ambayo inaitwa IPTG. IPTG ni Interpersonal Therapy of Groups, ambapo ukiassessiwa na ukuwe na zile signs za depression kama vile kukosa kulala ama kulala zaidi, kama vile kushindwa kufanya kazi. Kuna watu ambao ukienda kuassess wanakuambia mimi hata sisikii kufua nguo, mimi hata sisikii kupikia watoto. Huyo mtu ako na sign ya depression. Another sign ya depression is suicidal thoughts. Umeona watu wengi sana mtu anachukua watoto na anajiua na anaandika hapo ya kwamba mimi heri nikufe, ni vizuri nikiwa nimekufa. So to prevent that, kuna hiyo program ambayo iko kwa community through Madam Teresia and your leadership imefika kwa community ambayo watu wanakuja into groups ambapo inaitwa IPTG therapy, ambayo inahusisha talk therapy. Tunasema ya kwamba hatukunywi dawa ile ya kumeza, ni dawa ya kuzungumza. Na wakati unaongea shida yako, wazungu walisema unapoongea umeanza kupata suluhisho, si ndio?
Unapojiongea mama, unaanza kupata suluhisho. Usikae na hiyo shida. Unapojiongea unaanza kupata suluhisho. Tumejifunza tena about alcohol and drugs. There is a boy child ambaye ameongea hapa na akasema watoto wetu hawajifunzi kwa kuambiwa, wanajifunza kwa kuona. Kwa hivyo kama uko na mtoto na unamwambia usikunywe pombe, lakini wewe unaendelea kukunywa pombe, mtoto hatafanya kenye unasema, atafanya kenye unaona. Tukafanyiwa demonstration, guza pua, lakini yule akaguza sikio. Sisi wote tuliguza sikio, lakini alisema guza pua. Sisi wote tukaguza sikio kwa sababu tulifuata kenye alisema. Kwa hivyo tumejifunza mambo mengi sana through your leadership and through this forum. Kama haungetuita hapa, sidhani kama tungekuwa tunajua hiyo mambo yote. Pia tumejifunza kuhusu leadership and empowerment. Tukajua ya kwamba wakati tutashikana kama vikundi, tukishikana vikundi, twende kwa social ambapo watu waliwekwa hapa mbele, tutaweza kuregister our groups na tutaweza kupata the empowerment, si ndio wamama? Serikali yetu through the leadership of our governor hapa haisaidii mtu mmoja mmoja, si ndio? Inasaidia watu kwa vikundi. So let's go in our community na tuweze kushikana vikundi, we register and then we will be empowered as group. Thank you so much, our governor. And finally tumejifunza about HIV and AIDS. HIV and AIDS, tukaambiwa there is this self-esteem ambao ukienda kupimwa uambiwa uko negative, unaendanga nayo kwa nyumba. You feel nice, si ndio? You feel you are somebody, you feel wow. So akatuambia ya kwamba through the leverage, akatuambia ya kwamba wacha tupimwe mara kwa mara, wacha tujijue, na dawa zetu ziko kwa mahospitali zetu. Tusidanganywe kuambiwa hakuna madawa. Gavana wetu amesupply hospitali zetu zote na hizi madawa. Away from that, tukajifunza about eyes cleaning. Eyes cleaning through Kikuyu County, Kikuyu Hospital and CBM through Madam Stella. Akatuambia ya kwamba through our governor or in collaboration with our county government, Kiambu County Government imeweza kufadhili mashule zetu ziweze kupata dawa kwa wale watoto ambao wako na mashida. Pia imefadhili wale watu ambao wametambulika wako na cataract, our governor. And for sure tuko na cataract ambayo cataract surgery ambayo it is upcoming. Na through this surgery hakuna mtu anayelipishwa kwa sababu through your leadership, our governor, umefadhili yote. Hakuna mtu atambua hatatolewa cataract kwa sababu hana pesa. Thank you so much, our governor. Tunasema governor, mwa, tuseme hivyo tena. Alafu tunasema 10 bila, tunasema 10 bila. Thank you so much, our governor. Nataka kuondoka. My name is Margaret Wanjiru Kamau from Theta Ward and a community health promoter. Ada Madam Teresia, mama yetu. Thank you.
Situmpigie makofi mazuri. Ati mumeambia gavana? Ati mnamesema hebu rudieni. Hebu fanyeni hivyo hivyo. Tunaanza mnya, alafu tufanye. Ati mnasema aje? Asante sana. Basi tunasema asanti. Aki, eh? Oh, mnasema? Oh, iko sawa. Tunatabua gavana kaunti ya Kiambu. Tuko nyuma yake. Mundu wa Ngai. Hivyo ndio tunasema mundu wa Ngai, mutike mwere 10 bila break. Asante sana. Basi si tunatabua gavana, si ndio? Kwa ile miaka imepita hatujaiona tukikuja wapi? Lakini tumekuja kwa sababu ya nini? Ya nani? Ya gavana, si ndio? Nataka nipatie gavana kwa sababu vile umesimama na CHP kama kuja. Huyu ni mwimbaji, wacha nimpatie kama dakika 2, karibu.
Asante. Nĩndamũgeithia rĩngĩ mũrĩega.
Gavana witũ, atongoria aku othe, nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Ndamwĩra njĩtagwo Julia kana Ann Kim aka Watoria wa Kangoya. Nĩ mũiguaga gwa Kameme ũguo? Ĩĩ nĩ niĩ ũcio, na njuge gavana nĩ tũkwendete. Kũrĩa macinani twĩtagwo andũ a Wamatangi. Atĩ andũ aũ? Ĩĩ, na rĩu rĩ, nĩ tũrutaga wĩra wa maitho na twĩ rungu rwa PCEA Kikuyu Hospital na ĩ hamwe na CBM na sub count, na nĩ tũkĩte macukuru mothe tũgascreen arimũ, ciana. Rĩu mũngĩtuona twĩ community na mũtigatũingate tondũ andũ nĩ mateithĩkĩte nĩ maitho. Na anene aitũ me harĩa, kina Stella, simama. Kina Stella acio nĩ anene aitũ PCEA Kikuyu, a Teresia, twĩna anene aingĩ haha na nĩ njũĩ nĩ mũteithĩkĩte itiguo. Ya ndikũina rwĩmbo rwa Wamatangi tondũ nĩ atũkenetie. Weka wimbo. Yes. Na CHP harĩa mũrĩ, atumia Kangoya no ngũmonete gũkũ. Ĩĩ, tũkenere Wamatangi witũ. Nĩtuoka gũgũcokeria ngatho gavana Kĩitũti Wamatangi, nĩ mwĩko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Miwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani Wamatangi, ĩ nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga, Ngai atũre akũrathimĩte. Tarĩ nĩ mũreyonera we atũthondekeire, atĩ ona ndawa iria we ũraheana, mũndũ eka wega kerwo nĩguo ĩkĩ. Ĩ weka wega ũkerwo nĩguo ĩkĩte atĩ atĩa nĩguo na Kimani Wamatangi, ĩ nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga, Ngai atũre akũrathime. Mũndũ eka wega nĩwe weĩka, ona ũngĩikĩria atĩa we wĩ wa Ngai. Gĩkwanagia na icindi makanyua cũrũ iria na itumbĩ, ĩ ciana citũ no gĩkeno kĩingĩ nĩ kũrorwo na ritho rĩa. Ĩ mũheshimiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani Wamatangi, ĩ nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga, Ngai atũre akũrathimĩte. Aciari nĩ akenu nĩ mbacarĩ iria we ũmahete, ĩ na mbegũ cia kũhanda no gũtherema marathere, atĩ mũheshimiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani Wamatangi, na niĩ nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga, Ngai atũre akũrathime. We wĩ mũrathime kũrĩ anene othe, tarĩ ma macinani mwĩna kũna ndeto ĩno nĩ yaku. Gavana aingĩ rĩra maũndũ matũhũ, mũheshimiwa nĩ wĩkĩte ĩtoyo nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga, Ngai atũre akũrathimĩte. Wĩ mũrathime we, tũgwĩtĩra nawe kũramata indo cia mũingĩ, ona ungumania ndwendete kũrathimĩte. Imiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani Wamatangi, ĩ nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga, Ngai atũre mwĩkeyo arathimwo.
Haiya. Kamĩtĩ ya Wamatangi mũtirariganĩrwo yamũrathimĩte ĩkũnyitĩrĩra mũhecimi. Haiya. Na gwĩke wega. Amen.
Si tuwapigie makofi mazuri. Tutihurire huyo mwimbaji. Asante sana CHP aria maruga gavana arugamite na inyuĩ mũno, si ndio? Gecha tafadhali, Gecha tafadhali, gieni nimalize na nyinyi. Gecha, gieni wimbo moja ndio tumalize. Karibuni.
Asanti sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩte kũrĩa Ngecha Tigoni Ward na twĩ first aiders. Twarĩ haha tũkĩmũinĩra wa mama ni jeshi na kweri wa mama ni jeshi. Ithuĩ twambĩrĩirie twĩ ta kwaya ya Ngecha Pefa Cathedral na tũkĩona hakiri twĩ nacio Jesu ngoro-inĩ na nĩ tũrabatara mbeca mũhuko. Tũkĩambĩrĩria gĩkundi gĩa Ngecha First Aiders na nĩ registered na community ya atumia, na tũgĩcoka tũkĩona tũtigũikara o hau, tũgĩũka kũrĩ we our honorable Wamatangi. Twaigua nĩ ũretana, tũkiuga nĩ kumĩra kumĩra. Tũgĩũka na ũgĩtũhe tũcui na tũgĩkena mũno. Tũcui tũtũ nĩ tũgĩtheremete tondũ ithuĩ tũtiaimbĩkire taranda itũ tĩri-inĩ. Nĩ tũrĩmĩte ngũkũ na twĩna matumbĩ. Na to matumbĩ tu, matumbĩ maitũ nĩ maingĩ me rori ng'ima. Na ĩho, kĩoguo tũtirabatara kĩndũ gĩa gũtwara matumbĩ handũ, rori tũrĩ nayo. Ũndũ ũngĩ, nĩ tũmenyete atĩ Wamatangi nĩ ũtũcapotaga ithuĩ atumia, nĩ tondũ umĩte kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ nĩ tuonete nĩ wega na tũgakũria na gĩtĩo, kana no wĩtĩkĩre tũrehage matumbĩ macukuru-inĩ nĩgetha ciana citũ ũguo tũrona ikĩagĩra na ithuĩ tũgĩe na kanyamũ mũhuko-inĩ tũiguage wega. Nĩ tũkenete mũno. Hamwe na ũguo ithuĩ tũrĩ atumia tũtirakira o ũguo, nĩ tũinĩte nĩ mwaiguire wa mama ni jeshi. Thaa ici ningĩ tũrĩ na rũngĩ tũrathundũrire naruo rũretwo Kenya Yetu. Ũngĩenda gũtuona no ũthi kũrĩa YouTube ũsearch Ngecha Pefa Cathedral Choir, ũcarie Kenya Yetu na nĩ ũgũtuona. Thaa ici twĩna kĩheo gitũ na gĩkĩ nĩ kĩa gavana witũ tondũ nĩ atũheire ngũkũ na ngũkũ icio nĩ ciakĩrekirie, namo maya nĩ matumbĩ. Rĩu stress ĩrĩa twĩ nayo, matumbĩ maya tũgũtwara kũna nĩ rori ng'ima. Korwo watũigua ũtũhe opportunity ĩyo twĩta Ngecha First Aiders, no tũhote gũgĩkĩrehe, no tũkĩhota gũ distribute macukuru-inĩ maitũ na nĩgetha ciana citũ ikĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũkũmũinĩra Kenya Yetu tondũ no tũrakĩhoera bũrũri na nĩ tũkenete mũno. Haha tiho mũico gũkorwo wĩ gavana witũ tu, nĩ tũrakwenda kũndũ kũngĩ kũnena nene. Kĩoneki gĩaku gĩtiambĩrĩirie hau, tũtwaranĩte nawe kuma hanene. Kĩoneki nĩ kĩnenehe. Nĩ kĩheo tũratwara kwĩ gavana. Baba.
Nĩ tũkũbangana na inyuĩ thaa ici twarĩkia rĩ, nĩ ngũmũbangĩra then twĩke atĩ.
Thank you.
Okay.
Akoe Baba, Mungu Baba yetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako Baba, tukiwa kanisa lako e Baba, tumekuja nayo mahitaji. Tunaomba Mungu tusikie, tunaomba Mungu tujibiwe, tunao uhakika nayo mahitaji. Tunaomba Mungu tusikie, tunaomba Mungu tujibiwe, tunao uhakika.
Waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, ni nini kuwa na uhakika. Waraka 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 kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika. 33 mstari nitawaitika
Tena nitawaonyesha yale msiyoyajua, tena nitawaonyesha yale msiyoyajua.
waonyesheni kwa imani twaiongoa taifa letu Kenya, pia kwa imani twainua serikali yetu ya Kenya, pia kwa ikabidhi mikono yetu mkononi mwa Mungu. Hii yetu nzuri yenye uoto wa asili, nchi yetu ni mandhari ya kupendeza yenye na mabonde pia na tambarare, nchi yetu mbuga za wanyama pia mawapotosha yetu Kenya yetu, Kenya yetu, Kenya yetu, yetu. Mungu ibariki. Tae Mungu, nyenyekevu Mungu, itazame Mungu wetu, itazame Kenya yetu, amani itawale, amani itawale kona zote. Tae Mungu, mnyenyekevu Mungu, uimbie Mungu wetu, uita Kenya yetu, amani itawale, amani itawale kona zote.
Tunamwombea rais wa taifa letu pamoja na naibu wake.
Tura Kenya,
Tunamwombea waziri mkuu pamoja na naibu waziri wote. Tunawaombea gavana
oh,
na seneta wote. Tunawaombea wabunge pamoja na MCA.
bea
Basi tunaomba tafadhali tuwapigie makofi sasa.
wote.
Asante sana, tuwapigie makofi. Wapi makofi? Tuwapigie makofi mazuri tukiondoka. Asanteni sana. Basi naona kama tumemalizia, lakini kwa sababu nataka kabla nipatie Chief Governor, ni mtu wa kuunganisha makabila, na kuna Wajaluo hapa wamenisukuma nikaona sitawanyima, wacha tuwapatie Wajaluo kutoka Kasukari. Kwa hivyo tunaomba tumpatie nafasi kidogo. DJ waweke hiyo wimbo, hao ndio tunavuka na wao, alafu ndio nipatie Chief Nikoloi. Sasa ndio tuendelee na program. Karibuni. Na nyinyi mkiwa mumeona iko sawa, mumekaa chini, hata nyinyi mtaamka tu. Kiona iko sawa.
Wamekutusi sana, wanasema Wamatangi hawawezi, lakini si ameweza. Simaona huko kwa community. Wamatangi, Wamatangi tu. Hatuna wasiwasi na Wamatangi, hatuna wasiwasi na Wamatangi, hatuna uchochezi, hatuna uchochezi, hatuna uchochezi. Wamatangi hana uchochezi, Wamatangi hana midomo mingi hata. Wamatangi hana midomo mingi. Wamatangi ni kazi tu, ni kazi tu, ni kazi tu hata kwa community. Kelele tu wanapiga, ni kelele tu, ni debe debe tu. Marafiki wa Wamatangi mko wapi? Marafiki wa Wamatangi mko wapi? Hapa tu, hapa tu, Wamatangi, hapa tu. Siku hizi ni siku hizi ya wakati. Wamatangi anafanya kazi ya kwani. Wamatangi na kazi, Wamatangi ameweza hajaweza? Huku Kiambu ni kazi tu, ni kazi tu. Ni kazi na kazi wa Wamatangi. Anafanya kazi ya kweli. Marafiki wa Wamatangi mko wapi? Marafiki wa Wamatangi mko wapi? Mko hapa kweli?
Asante. Wapi makofi? Tuwapigie makofi mazuri. Wakikaa chini ndio hiyo nafasi. Wapi makofi? Tuwapigie makofi.
Tumeshindwa tupewe Wamatangi nini?
Asante ya gavana wetu. Asante. Basi hiyo tumemaliza. Wapi makofi? Na kwa sababu kuna watu hawakujua hiyo lugha ya Kijaluo kidogo kidogo, kuna watu hawakusikia hiyo lugha ya Kijaluo, ni vizuri watu wajue hiyo wimbo ilikuwa inasema nini. Hiyo wimbo ya Kijaluo ilikuwa inasema gavana unaenda miaka 10. Hivyo ndio ilikuwa inasema. Kwa hivyo tumeona watu hawajui, lakini ni vizuri. Ati mnasema wacha basi, nataka nipatie kwa sababu nafasi hii. Thank you. Kuna wimbo hawa watu haki mnapenda gavana. Wacha nimeona mnapenda gavana Wamatangi, si ndio? Kujeni, kuna watu walikuwa na wimbo niliwapatia kutoka Juja, kujeni warebo. Au najua ni kujeni majenzi hawa. Kujeni hawa, kujeni. Kuna wimbo nilikuwa nimewapatia haki kutoka ile time tulikuja watu hawajaboeka, si ndio? Si basi ndio hiyo. Sawa. Sawa. DJ.
Wapi makofi? Tuwapigie makofi mazuri, ndio hiyo. Wapi makofi tukiondoka? Asante. Ndio hiyo, tuwapatie Kimani makofi. Asante, asante. Wapi makofi? Ndio hiyo. Asante sana, asante. Basi, asante. Basi nataka nipatie nafasi hii ndio nipatie chief, alafu ndio tuendelee na program. Karibu sana chief. Wapi makofi ya chief? Nikoloi, tupigie makofi mazuri. Hey, asante.
Thank you. Your Excellency, Dr. Kimani Wamatangi, Deputy Governor, Madam Rosemary Kirika, the CCM Education, Dr. Mercy Njagi, Director, Public Health, managers present, the department staff, the health department staff, and our chief guests today, the women of Kiambu, and all the invited guests. This is a very good afternoon. We are very happy, Your Excellency, for allowing us to be here since morning up to this particular time. It shows your commitment to support the women of Kiambu. You've never let us down. Anytime that we request to bring the women to the headquarters, you're there for us. You give us all the support that we require. Your Excellency, we know that you had other activities today, but you chose to be with the women of Kiambu. Thank you very much for that support. Your Excellency, when I said we were going to have a clinic, you didn't like it. But we had a clinic, a very big clinic. Behind these tents, you can see we had, I don't know whether it is a level 3 or a level 5 hospital with a lot of support from the Department of Health. All the nurses are here, the clinicians, led by the Director of Public Health. These ladies you see here have been screened for BP, their eyes, the blood sugar, BMI. Actually, I was also checked my BMI, and I was told that I'm overweight. Yes, so it has been a good day. I don't have to repeat the other services that have been done here because it has also been explained that there have been a lot of health wellness talks. These ladies have not been bored since morning, and since morning they have shown their love for you. So thank you very much for allowing us to be here today, this very important day. Your Excellency, I wish to introduce the department staff who have made this occasion success. The department staff, please stand up. Yes, Your Excellency, we have the director in charge of social services right behind you, Mr. Warwade. We also have the deputy director in charge of social services right behind you, and then with a team of our social development officers. Those officers are very committed, and they represent all the sub-counties, and they are able to give our people the social services. Your Excellency, you may sit. Your Excellency, it will also not be fair for me if I don't introduce the team which has really supported us. Because going forward as a department, we have decided to have a multifaceted approach towards implementing our programs, because we feel that when we bring other people in, we achieve more. As the Department of Health achieves, the Department of Education achieves. And we also be working with the Department of Agriculture. As you have heard, these women have been talked to about coming up in groups so that the county can support them to start income generating activities. So I wish to Introduce the Director, Public Health, Madam Teresia, and your team, the health team, please. There was a bigger team. I don't know whether they are still at the for hospital behind there. I think they are still at the hospital behind there. We have a big hospital there. Thank you so much for supporting us today. We also do have the CHPs here with us. Your Excellency, I also do a disservice if I don't introduce the Gen Zs in the department. We have very many of them. Our department has taken it very important to give attachment to our young people who are in the colleges and the universities. So we have very many of them. Where are our attachees? Your Excellency, I would request them to come in front so that you can see them. Attachees, please, show your faces to His Excellency. So, Your Excellency, these beautiful young ladies and young men are all attachees in our department. They are from various universities and colleges, and most of them are doing community development and social work, and we are mentoring them quite well so that when they are through with their education, in fact, there are more. You can see how many they are, all of them in the department, because we've taken it upon ourselves to mentor them so that once they are through with their university, by the time they are employed, they can give good services to the people. Even today, they have been very much engaged and they have made our work very easy. So we appreciate them and as we continue to mentor them. Thank you. You may go back. So without much ado, I wish to invite Dr. Mercy to give her remarks and carry on the program.
The Governor, County Government of Kiambu, Dr. Kimani Wamatangi, Her Excellency Deputy Governor, Madam Rosemary Kirika, Municipal Managers present, staff in the department, ladies, good afternoon. Me today, I am here to celebrate the women we have become, socially, economically, and politically. Socially, in what way? Who are the biggest members of the church? Nani anashikilianga pastor? Nani anapikanga vizuri kwa pastor kuliko nyumbani? Hapo nimewashika. Okay, who are the most prayerful people who will hold? Ni nani wanaombea gavana wetu? I celebrate you from this side. Politically, nani wanaendanga kuvote wengi sana? Nani wanapatikananga OJ wengi sana? Wamama wako OJ? Wababa. In case today, let me just give an example. If my husband died today, sawa, who would be the first person to remarry? Is it? No. Okay, let me give two examples. One, there's a gentleman here who has lost the wife, and there's a wife who has lost the husband. Who will be the first one to remarry? Women, because women watakufa na familia. Sawa sawa. Yes. Ours is today to appreciate you for participating in the women awareness and capacity building. We appreciate you as women of Kiambu, and we continue to encourage you to continue praying for the county government of Kiambu to continue economically. Nimesikia kuna watu wa Ngeta Tigoni wamesema they would want to supply eggs in our ECD centers. I can categorically confirm that we don't have a gentleman supplying eggs in our ECD centers. Ni vikundi za wamama wamekuja pamoja to supply the eggs to our ECD centers. So you should be seeking who is supplying these eggs in Limuru. Tukue tunampea, analeta kwa wapi?
Kwa county. Sawa sawa. So we are doing the women empowerment and at no one time have we left women behind. In our procurement for the last financial year, tumetenga contracts za specifically youth, the women, and PWDs. And that one I can confirm to you. And in the next contracts that we are doing in July, the 252, the 178 and the 71, tunatenga bado nafasi za youth, wanawake na the PWDs. I would go back into waste if I don't celebrate the women in leadership. Our government, through our governor, has empowered women. We have women in the cabinet. We have women in the municipalities. And I want to invite the municipal managers, the three ladies, transforming Gatundu South, transforming Ruiru, transforming Githunguri. You come and attest that we are supporting women at the community. Come say hi to the ladies.
His Excellency the Governor, Her Excellency the Deputy Governor, na atongoria othe ma mwena ũyũ na atumia aitũ, mũrĩega rĩngĩ. Twatindania na inyuĩ. Njĩtagwo Ruth Muthoni. Wamama, habari zenu? Mko salama? Si tumeshinda pamoja? Kwa majina ni Ruth Muthoni Waweru, Municipal Manager wa Gatundu Municipality ambayo inashika Gatundu North na Gatundu South. Na tumeagana kwamba tukutane mashinani tuendeleze vikundi zetu, si ndio? Si ndio tumeagana? Asanteni sana. I want to thank the governor kwa sababu hakuacha ladies katika kupeana top positions za hii county. Asante sana, Governor.
Gatundu South. Hey, wacha nisiongee Kikuyu. Huyo ni wenye wa kuzaliwa. Translate in Kikuyu. So mpigeni nduru nne. Wacha tuone timu Githunguri kama watashangilia mtoto wao na nguvu. Gatundu South hapo mmeniangusha. Sawa. Okay, next.
Thank you. Thank you, Your Excellency, the Deputy Governor, and all other protocols observed. My name is Margaret Nyachania, the Municipal Manager, Githunguri, and I want to thank Your Excellency, the Governor, for seeing it light that among the women of Githunguri, I be the municipal manager, and I am happy for that, and God bless you. Atumia mũrĩega, ithe tũtiathoma economic empowerment, koguo Githunguri nĩ inyuĩ mũgũtongoria na kũregister ikundi. Thank you very much, and thank you, Waziri, for giving me the opportunity to even teach these women about women and development and economic development. I'm humbled. Thank you very much.
Ruiru ndani. Ruiru ndani inaitangwa Runda, short form.
Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Your Excellency, our Deputy Governor, all protocols observed. Jina ni Joan Kihori, Municipal Manager wa Ruiru. Na Ruiru najua tumerepresentiwa vizuri mpaka Githurai, si ndio? Aya. Asante sana. One, leo nimesoma, Your Excellency, nimesoma mengi kuhusu development Na nataka kuambia Nyachania uko na jukumu pia Ruiru ya kuja kuregister hawa wamama, kwa sababu najua wanataka kujimudu kimaisha, si ndio? Na sisi wote tutakuwa pamoja. Kwa hayo mengi tunashukuru Mungu kwa kutupatia hii siku na tutaenda pamoja. Asante sana, Your Excellency.
Thank you, let's appreciate them. Next, si tunasema tuna participate, that is political development. Sasa there is a social development. Nataka tukubaliane na nyinyi. Sorry? Okay. They are asking about their municipal manager. Maybe she's held up somewhere. Okay. We are building more ECD centers. Na ni nani wataenda huko kwa ECD centers? Si ni watoto? Si basi kutoka leo, because we have been capacity build na kuna department ya health yenye itasaidia na hiyo exercise, na waomba muende muongezee kengine kakuje kwa ECD so that now when it is 2032, governor akirudi, governor akitoka, mtoto wako PP1 na PP2 atakuwa amepita hiyo stage. Sawa, mmekataa blessings. Nani anakataanga baraka? Kwani mmeona aje hapo kwingine? Hakuna pesa. Na mnaleta mayai kwa mashule, si mnapata pesa? Tutaomba Mungu atupe pesa ya mwenye anakuja na sahani yake, sawa? Okay, we have our mother praying for us and she has said very strong prayer. So nitamwambia aombee wa convert so that nipate watoto kwa ECD centers. Now our youth in the vocational training centers. I want to appreciate the chief officer for the work that you're doing at the grassroots level. We appreciate you. Your Excellency, thank you so much for all that you do for the Kiambu women. I take this opportunity to invite Her Excellency, Madam Rosemary Kirika, the Deputy Governor.
Thank you, thank you, thank you, Waziri. Asanteni sana, nafurahi. Your Excellency, the Governor, Waziri na timu yako, MMs, and everyone who is here. Nimefurahi sana kuwa katikati yenu siku hii ambayo imekuwa ni siku ya furaha sana. Ndona mukenete biũ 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 biũ. Tucokerie gavana ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũke tũinĩre gũkũ na tũ dance na tũkene ũguo tũkenete, itiguo tũtikĩmũhũrĩrei makobi. Asanteni sana, hii imekuwa ni siku ya kufana sana, siku ya mafunzo. Tumejifunza mengi sana, tumejifunza kuhusu depression, alcohol and drug abuse and all that, si ndio? Kwa hivyo tunasema ni siku njema na ni siku ya furaha. Ningetaka tu kusema jambo moja ya kwamba sisi ndio parents, we are the parents, yeah? Ithuĩ nĩ ithuĩ aciari, tiguo? Na kwoguo rĩ, nĩ tondũ nĩ tweruta ũhoro wa njohi, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũmenye atĩ ũrĩa tũreraga ciana citũ ndio huamua kama mtoto atakuwa mlevi, kama mtoto atatumia dawa za kulevya vibaya. Kwa hivyo tulee watoto wetu vizuri, tuwaonyeshe upendo, tuwalee kwa furaha na tukorwo tukiaria na ciana citũ. Nĩguo? Jambo nyingine moja, until very recently Kiambu County peke yake ndio tulikuwa na naibu gavana ambaye ni mwanamke, until very recently in the Mount Kenya region. Situpigie gavana makofi nĩ tondũ wa gũthura mũtumia atuĩke kĩ mũnini wake. Na tondũ ũmũthĩ nĩ tũkenete na nĩ tũrenda kũigua gavana, mniruhusu tu tuweze kusimama. Yes, tusimame tualike gavana ili atuzungumzie. Asante.
Deputy Governor wetu, waziri wa masomo, viongozi wote wa county, MCA wetu wote ambao muko hapa, viongozi wetu wote wa mama ambao tuko hapa siku ya leo, atumia othe ya kaunti ya Kiambu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu kila mahali mpo, mahali mtu alipo. Asante sana. Thank you muno. Sasa unajua hapa niwaambie hivyo ndivyo imekuwa kutoka asubuhi. Niguo mwatinda. Unajua nilikuwa hapo kwa ofisi sasa, lakini nilikuwa na wageni. Sasa nilikuwa nasikia saa zingine mumepandisha mori juu sana. Wimbo karibu nitoke nje, lakini ninajizuia. Nasema reke nyambe njeterere masaa inafi. Unaona hapa mahali tuko hapa. Sasa nyinyi mkijua vile nimekuwa hapa nikipiga watu, nikiwatoa hapa waache kuharibu nyasi yangu. Sasa leo unaona vile mmefanya nyasi yangu. Na nimeona mwenye ameonesha ni nani? Ni huyu jamaa wangu. Lakini karibuni sana hapa kaunti yetu ya Kiambu. Karibuni muno, ninawapenda sana sana sana. Sana. Na nyinyi mnajua nyinyi mnajua mimi nasemanga mimi nakufa na nyinyi. Hata ikiwa namna gani. Hata wakifanya nini ama niambiwe nini, mimi nakataa na nyinyi. Si hapo ndivyo tupo? Na sisi tumekubali hivyo. Ati mbele tunatembea pamoja. Tukuwa tumeshikana. Sasa basi mkiwa hapa mjisikie mko home. Sasa lakini nimeshangaa kidogo, demorie na mniambie kwa ukweli. Sasa hapa mwisho nimesikia mumeambiwa na waziri ati nitwakite irathi nyingi muno. Ati mwike kaundu. Nikasikia mumekataa sana. Kai kuhiana atia hihi? Niĩ ndamũrora ũguo ndeciria rĩu athuri nĩ tũkwendwo tũcoke handũ keheri-inĩ tũcire. Kana tiguo? Tondũ ngwĩciria he handũ hataratwarana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrega kũrĩa mwarega nakuo, ile kukataa mmekataa. Ai, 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 ai. Sasa nimesikia. Ona wakwa mũciĩ nĩ ngũcia nĩ araigua nake. Rĩu na nĩguo ndĩrecirĩtie ngũmwĩra atĩ hiyo nani ona kohi nani nĩguo ndĩrecirĩtie kuga nĩguo ingĩaregerwo. Karĩ hatũhĩtĩtie. Aya, sawa, karibu. Ũcio cira nĩ tũkũmenya harĩa ũgũcire. Hiyo tutajua mahali tutafanyia hiyo kesi. Nimeona tunaweza kujenga madarasa ikose watu tukiendelea namna hiyo. Tuko na waheshimiwa hapa. Niko na mheshimiwa hapa Kahura, tuko na mheshimiwa mwingine pale, wakuja hapa mbele. Sasa Mheshimiwa Kahura kuja hapa, wewe ndio watu wa Gatundu wako hapa pamoja na mko na mwenzako hapa pia Gatundu. Kuja ujiseme jina, ajiseme jina, kusema jina tu peke yake na introduce wengine ambao wako hapa MCA kama kuna mwingine.
Atumia mũrĩega? Atumia mũrĩega? Nĩ mwendete Wamatangi? Nĩ mũmwendete kĩama? Ai, na nĩkĩ mũtaramũhe ngomi cia kahĩĩ? Aha. Gavana na gĩtĩo kĩnene, niĩ njĩtagwo Julius Kahũra wa Werũ, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ niĩ MC wa itũra rĩtagwo Kĩganjo kũrĩa mwena wa Gatundu South. Na ngakena mũno tondũ andũ a Gatundu me gũkũ na andũ a Kĩganjo me gũkũ. Na niĩ twĩna biacara ĩrathiĩ na kũrĩa mbunge, no ndaiga tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa hete atumia no mũhaka njũke mũthenya wa ũmũthĩ cereheke hamwe na inyuĩ. Hũrai ngoro nani. Ngwenda tu kũrecognize na gĩtĩo kĩnene mũno Mutumia ĩ haha, former nominated MCA etagwo Nũngari. Mheshimiwa, na gĩtĩo kĩnene, asanti sana nĩ ũndũ wa gũcerekea hamwe na atumia aitũ, na gavana nĩ akũhete gĩtĩo na niĩ nĩngũhete gĩtĩo. Asanti sana. Upcoming, niĩ ti niĩ ndoiga, nĩ inyuĩ mwaiga. Na itiguo, hau na iti hega. Ngwenda tu kwenda kaũndũ kamwe tu. Gavana ũyũ nĩ wa bata. Nĩ muonete thibitarĩ akĩte? Ĩta njĩra atĩrĩ, nĩ gavana ũrĩkũ wakĩte level 4 ithathatũ na mĩaka ĩrĩ na nuthu? Nĩ kũrĩ? Na ito Wamatangi agaka thibitarĩ cia level 3 23 thĩinĩ wa Kiambu. Na ito Wamatangi. Na njũrie atĩrĩrĩ, tuoka ground rĩ, nĩ amaheagwo tũcui? Nĩ atumia? Nĩ mũkwenda tũcui tũthiĩ na mbere? Nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere? Ĩ mbembe na fertilizer? Gavana sawa? Ai, tũmũhũre irũĩ rwega. Rĩu ngwenda na gĩtĩo kĩnene nengere mheshimiwa kũrĩa Ndarugo nake atũgeithie na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Asanteni sana.
His Excellency the Governor, Deputy Governor Madam Kirika na staffs wote wa Kiambu na atumia othe a Kiambu, mũrĩega. Harĩtwa njĩtagwo Jino Adiba, kwa wendi wa Ngai nĩ niĩ MCA mũthure wa itũra ritũ rĩa Ndarugu, na ndoiga tondu atumia nĩ tũĩ wĩra ũrĩa mũrutaga thĩinĩ wa community, no nginya tũke tũnyitanĩre na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia nĩ mũĩ wega economy itũ nĩ inyuĩ mũtũmaga ĩkũre. Njoke ndĩmwĩre atumia, ndaikia maitho kabere na ndaikia wega, gavana ũyũ twĩ nake haha nĩwe ũngĩhota gũ transform Kiambu na amĩtware to the next level. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tũkoretwo na magavana mangĩ ta matatũ mbere yake na nĩ muonete ũrĩa Kiambu yagĩrĩte, ti mathibitarĩ, ti mathukuru, ti ũhoro wĩgiĩ agriculture na maũndũ mau mangĩ mothe. Kĩũguo niĩ hakwa nĩ ndĩroiga gavana nĩwe wagĩrĩire kũnyitĩrĩra Kiambu ĩtũthiĩ na mbere. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, thank you muno. Ona niĩ ngũigua ta tũngĩina karwĩmbo kangĩ karĩa tũkũinaga na inyuĩ haha tũgĩkaga atĩ no twambe twarie tũtikambe kũina. Na we mtu wa kamera, tukifika wakati ya kuimba uache kuweka live bwana. We unaona hali hĩndĩ ndĩraina mũno na kĩrĩa, alafu yeye anaweka live, ndathi gũikara thĩ ngona ka message atĩ no ndĩrona ngĩrwo no tũrakuona ũrĩa ũreka kũrĩa mũciĩ. Mũrĩega andũ aitũ, mko sawasawa? Karibuni sana hapa kwetu Kiambu. Hapa ndio mlinituma wabici ĩno nikuje niwahudumie, na tumekuwa hapa tunajipanga na tunafanya kazi kwa kujitolea. Ni mbona na wĩra tũraruta hii kazi tunafanya inaonekana jameni, si tunafanya kazi ya kuwasaidia, munaifurahia hii mambo tunafanya. Mumwambua na Kahura ya kuwaletea fertilizer kwa ground ni sawa sawa? Twamurehera mbembe kuria mĩciĩ-inĩ nĩ tũhĩtĩtie. Tukitafuta wamama mahali wamama wako ni waletee tushui, ndio wewe uweze kujipanga kwa nyumba yako. Tumefanya makosa? Hata vile tumepanga sasa tena kuongeza mpaka tuhakikisha kwamba watoto wetu wanakula kwa shule, tumefanya makosa? Na vile tumejenga shule za watoto wetu tumefanya vizuri? Ndikimwire ndimwire sasa mjue sasa ndio tumegonga miaka 2.5 kwa hii kaunti yetu, kwa hii kiti mulinipa miaka 2.5 ni hindi twarikia twanina hiyo miaka 2.5. Maundu maria tugarurite kaunti ya Kiambu ile tumebadilisha sasa ni kama kazi ya miaka 10. Na niwaambie kwa kusema ukweli, nyinyi mnajua mumenipa hii kazi na nilisema ile kitu nitafanya kwanza ni kubadilisha mambo ya masomo. Nyambe ngarũre ũhoro wa gĩthomo, tondu ciana citũ waciara kana gaku angĩkorwo we wakinyirie form 4 ũgĩcoka ũgĩthiĩ thoko-inĩ nĩkuo wendagia, ũrenda kau gagakinya university, ndio kakifika university na wewe wakati unazeeka kakuinue, ama namna gani jameni? Ndio sasa na mimi nikasema wacha kwanza niwatengenezee masomo. Hii kaunti yetu niwaambie, na nimerudia mara mingi, muraheire wira macukuru maya murona ngiaka nimepata kutoka wakati wa mkoloni from miaka ya 1960s na 1940s.
Ndio tulianza kujenga mashule primary hapa. Imagine wakati mumenipa kazi ya governor, kwa hizo shule zote gutire handu harakitwo cukuru oro nomwe wa twana tunini tukiingira irathi uria witagwo wa ECD kana nursery. Shule zote makiria ma thukuru 500. Saa hizi mumenipa hii kazi miaka miwili tu na nusu, nimejenga mashule 309, mnasikia mimi nikisema, na nimemaliza. Huyu waziri wetu wa masomo, mpigieni makofi huyu Mase, Dr. Mase. Kwa vile Mase wakati alikuja hapa niliona tu madam mmoja mwebamba hapa anakaa kama tu hana mambo mengi, lakini kazi anajua. Amefanya kazi ama hajafanya kazi? Si anafanya kazi? Mpigeni makofi tena. Sasa mweri wa mugwanja hii Julai tuko na shule ile group ya mwisho, shule 178 tunaenda kumalizia kujenga tena. Tutapeana kandarasi mara moja. Sasa watoto wetu shule zote ndani ya kaunti ya Kiambu gutire cukuru utegũkorwo wakĩtwo ECD center njega, kĩrathi gĩa kana karĩa karauma mũciĩ gagĩũka, karĩa karĩkia gũthoma nĩgetha gathiĩ class 1, twakaga kĩrathi irathi complete PP1 na PP2, tugakĩra mwarimu wabici yake, tugacoka tugakĩra ciana cioro njega, tugathondeka mĩcuha ya twana. Ngĩcoka ngiuga twana tuothe tũrĩrĩaga cukuru. Kila mtoto akifika shuleni asubuhi, kama ni mtoto wa yule mama anajikaza kisabuni, kazi yake anaamukia saa 10, anapatia mtoto chai, alafu anaenda kutafuta kibarua ya kuoshea watu manguo. Kuna wamama wengine anaamukia anaenda kwa shamba kwenda kutoa mavuno ya shamba, ndio huyo sokoni kwa mgongo amebeba vitu vyake. Atumia acio othe nio ndaigire watoto wao wakifika pale kwa hizo shule zetu, kila siku mtoto wake hata kama alitoka saa ngapi na hakukula ama hakukuwa na pesa, every day, kila siku mtoto akiingia pale, mtoto wa mama siku 4 mayai ya kuchemsha. Nikasema mtoto wa mama akifika hapo kila siku kikombe ya uji mzuri ya vitamin siku 4 kwa wiki. Nikasema kila Thursday huyo mtoto akunywe maziwa ya Wamatangi kwa packet, hata kama mama hana ng'ombe nyumbani. Na tunaendelea. Sasa nyinyi mnajua mama, nilipanga mpango tukasema ile mzigo tulikuwa tunawekelea mbeleni ya kununua vitabu vya watoto wetu wakienda shule, hiyo mzigo imekwisha. Gotire shukuru orono mwe saa hizi tunaongea hapa ambaye sijapeleka vitabu vya watoto wote mwaka mzima. Kwa hivyo kila mzazi hakuna sasa kununua vitabu kwa watoto wa shule ya Wamatangi. Mambo ya basari tumetengeneza mambo yetu ya basari. Basari riu turaheana basari maita matano, ngiuga muciari ni 5,000 5,000, mambo ya shilingi 1,500 tumemaliza. Kama we mama uko hapa, we ni single mother, ujue mtoto akiwa boarding, pesa yako ya basari ukija kupewa unapewa shilingi 10,000, mtoto aende kwa basari asome. Ukiandikiwa kama inapungua na wewe ni single mother na mtoto anaenda boarding, rudi kwa huyo mwenye amekuandikia, mwambie chairman, governor ndiye alisema watoto wa boarding wa mama single mother ama single father, pesa yake ya basari ni 10,000. Tukasema mtoto wetu ambaye hana mama ama baba, ucio tuheaga scholarship, tunasomesha mpaka amalize university. Tutirathie wega andu aitu. So hiyo kazi tumesema kwanza tunaondoa hiyo mzigo. Kufikia Disemba hii tumemalizana mambo ya mashule. Sasa tukuje pale kazi ingine, mnaona vile nimepanga panga mambo ya hospitali. Mbeleni hospitali hapa Kiambu imekuwa ni aibu. Nimeng'ang'ana naye na ndimwire andu aitu a Kiambu. Najua saa hizi bado hatuwezi kusikia uzuri wa hiyo kazi ya mahospitali kwa vile ilikuwa mbali sana mahali tumetoa. Wĩra wa thibitarĩ turutĩte kũraya kũriku ta tĩri wa kĩoro. Twamwe andũ aitũ. Kwa vile huko ilikuwa ngumu sana mbeleni. Hakukuwa madawa, hakuna madaktari, hakukuwa nurses wenye walikuwa hawataki kazi, wizi imejaa, watu hawataki kazi. Hospitali zilianzishwa alafu zikatupwa na zimelipiwa pesa mamilioni ya shilingi na shilingi zenu. Sasa wakati nimekuja ndio tumejaribu sasa kufagia fagia, mumeambiwa hapa na Mheshimiwa Kahura leo thaa ici kwa hii kaunti yetu njakĩte mathibitari maria manene manene magũkomwo itanda 180 mena maũndũ mothe nginya theatre, njakĩte mathibitari matandatũ ngarĩkia rĩu.
Na twetereire gũthiĩ gwĩkĩra macini. Mathibitarĩ maya mangĩ ma haha gatagatĩ-inĩ marĩa metagwo ma level 3 na mau ndĩroigire gũtirĩ ward ĩ kaunti ya Kiambu. Hakuna ward hata moja ndani ya hii kaunti tutakubali iwe haina hospitali ambapo mtu anaweza kukimbia atengenezwe ama atibiwe yale magonjwa ya kawaida. Handũ ũgũthiĩ okorwo nĩ gũthĩnjwo kaũndũ kanini, okorwo nĩ kũhũrwo mbica ya x-ray, okorwo nĩ mũtumia kũheo mwana, hiyo level 3 zote tumesema hakuna ward hatutaweka za kutosha ndio mpate matibabu kwa ward. Na hospitali icio cia level 3 sasa vile tunaongea nimejenga hospitali 26, ni kumaliza tunamaliza sasa, alafu tupate matibabu. Tene ũngĩrathire na kũrĩa Rari, ũthiĩ Gatundu North, ũthiĩ kũndũ kũngĩ, unapata ile hospitali dispensary ile ya zamani, ile ya mtu kwenda kupatiwa dawa kwa dirisha, unaenda nyumbani, na ndio peke yake iko kwa mahali mzima, kijiji mzima. Sasa nimeenda kama ninabadilisha, nimechukua mingi kuinua kufanya ya level 3 mpaka ya watu kulala na wamama kupata watoto hapo ndani. Tumetengeneza hospitali aina hiyo 28 na nikurekereria turarekereria ndio matibabu ikuwe mzuri. Madawa tumepeleka kwa hospitali na ninapambana kisabuni koroa pio na andũ arĩa maratũire maiyaga dawa citu. Kwa vile kazi yetu inakuwa ni unatafuta pesa, unapeleka madawa, ukifikia siku mbili hakuna dawa kwa hospitali. Na inyuĩ kwanza nĩnjũĩ nĩ inyuĩ mũthĩnĩkaga mũno. Hiyo mambo hiyo nimeanza kuipambana naye. He mtandao ndĩrekĩrire mathibitarĩ-inĩ mothe. Nimeweka mtandao kwa kila hospitali sasa. Ndio tukipeleka dawa inawekwa kwa mtandao. Mimi nikiwa hapa kwa ofisi ninaona dawa ni ngapi zimewekwa. Mtu akipewa ninaona ni ngapi. Turekera mtandao, mtu kama ameingia umeandikwa jina, umepigwa picha, tunaona kila mahali. Ile kitu mzuri ambaye nafurahia niwaambie watu wetu hapa Kiambu, wa mama haswa. Juzi kwa vile nimepeleka mashini mingi sana mzuri kwa mahospitali, nimeenda hapa Kiambu ndiratwarĩte x-ray machine cia kũhũrwo mbica iria njega na ultrasound iria cia kũmũthima ongo wĩna mwana, ongo wĩna nda, ongorwo nĩ mũndũ wa kũrorwo na angĩkorwo nĩ maũndũ ma higo, mũndũ nĩ ahũthĩragĩrwo nyamũ ĩtagwo ultrasound. Ũngĩthiĩ thibitarĩ Kiambu kana Thika kana kũrĩa kũngĩ thaa ici na mũtandao ũrĩa ndĩrekĩrire, ũngĩhũrwo mbica to nginyagia ũmĩkue ũmĩtware kũrĩa ndagĩtarĩ arĩ. Ũkĩrĩkia kũhũrwo ndagĩtarĩ e kũrĩa arĩ nĩ aramĩona. Koguo mũndũ arĩhũragĩrwo mbica rari, wahũrĩrwo mbica rari, angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũtaaramu wa kuona mbica ĩyo e Kiambu, akahingũra Kiambu akamĩona, agakwĩra wĩ rari thibitarĩ ya dispensary, mũndũ ũcio aheo ndawa ĩno na ĩno na ĩno, we ũtekuma rari ũke gũkũ Kiambu. Tũrathire harĩa tũrahũra mũndũ ũmwe mbica haha Kiambu, andũ maramaka atĩ akĩhũrwo mbica ndagĩtarĩ e kũrĩa wabici-inĩ nĩ ahingũrire mbica nona akaiga hau ihĩndĩ rĩgonyokete rĩkĩte ekĩte nĩgetha maũndũ mahũthe. Rĩu koguo tũratwarithia mũtaratara ũcio nĩgetha thibitarĩ citũ nacio ciagĩre, twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Kitu moja ambaye nitawaahidi kĩrĩa ngũmwĩra tũgwĩka, mnajua wakati mumenipa hii kazi mwaka wa 2022 2023 nĩndamwandĩkithirie andũ aingĩ mũno nyamũ ĩrĩa twĩtaga Wamatangi Care, niliwaandikisha na watu walikuwa wameanza kufaidika. Siku hiyo tulishikana na NHIF na insurance zingine, na mimi nikalipa pesa, mtu alikuwa anaenda kutibiwa bila pesa hata dururu. Sasa wakati tulibadilisha hii SHA ikakuja, kwanza ikakuja ikakoroga koroga kidogo, lakini sasa imeanza kukua sawa. Na sasa vile imeanza kushika laini, na niĩ Wamatangi ndĩrenda njoke rĩu round 2, njoke ndĩmwandĩkithie Wamatangi rĩu ĩrĩa njerũ njega Kiambu Afya, nigetha wona ndamwandĩkithia we na famĩlĩ yaku yothe, na wĩra ũcio tũrawambĩrĩria na mĩeri ĩrĩ, tũmwandĩkithie tũkinyia December, tumeandikisha watu wengi zaidi ya watu milioni 1, nigetha wona famĩlĩ yathiĩ thibitarĩ mũgathondekwo gũtirĩ kĩũria. Kumbuka Wamatangi Care ũrĩa ndamĩthondekete na ũrĩa ndĩramĩthondeka thaa ici, hata kama ni mtoto wako angĩthiĩ gũthomera Mombatha, hata kama ni mzee akiwa safarini zake za biashara ako Kisumu agonjeke huko, ena kadi yake Kiambu, gũtirĩ handũ atangĩthondekwo ya Wamatangi Care. Sasa hiyo kazi tumeanza kuunda mzuri, na tukifikia mwezi wa 7 mwishoni tunaanza kuandikisha watu. Disemba uko na kadi yako na kaunti ito ya Kiambu yagire. Sasa mimi najua hata wakati mumekuja hapa tulikuwa na mambo kidogo kidogo ambaye mumelalamika kidogo ya mambo ya mabarabara.
Mau mwona mwathiĩ mũciĩ mwĩre andũ Wamatangi nĩ amwĩrire tũretereire mbura ĩkĩe na nĩ ĩrakĩire rĩu nĩ ĩrakĩa. Nĩgetha rĩu njũke kũrĩa tũthondeke barabara na njĩra njega Kiambu tũtigũkorwo tũrĩ andũ a aibu atĩ tũrerutĩra wĩra na moko na mũkaruta magoti manyu, no ũngĩenda kuma mũciĩ ndũngiuma mũciĩ kũngiura kana kũngĩthuthua nĩ ũndũ wa mbura na ndoro, kana tiguo andũ aitũ? Sasa hiyo mimi nitatengeneza, munipatie, muninyamazie tu kidogo kati ya sasa na Disemba, muniulize hiyo swali Disemba, nitakuwa nimejibu na nitajibu kwa kufanya kazi. Nĩ ndaigua haha hĩndĩ ya mwaria na nĩ ndaigua nĩ mũheirwo ũtari mwega wa mbere wa gũkorwo mũnyitanĩte mũrĩ ikundi. Nataka niwaulize kwa vile nyinyi wamama mumekuwa mbele kila saa, ũhoro wa kũnyitana gũkorwo mwĩ ikundi njega, hiyo kazi mlifanya kutoka zamani. Tafadhali hapa kaunti yetu ya Kiambu, nataka nimuulize huyu Teresia na waziri wetu na pia Chief Nkoroi, kwa vile mumekuwa hapo wakati mnapanga hizi group zetu za wamama. Mimi nimekuwa na mpango ya kusaidiana na vikundi vya wafanyibiashara na hata nyinyi wamama, nataka sasa tuanze mpango ile sawasawa, ndio kwa hizo vikundi zenu niwasaidie ndimuhe mbeca mwanjie kwĩrutĩra wĩra. Twamwe andũ aitũ, mulisikia nikisema ndĩrathire harĩa Githurai nikapata vijana wengine wazuri hapo walikuwa wanafanya kazi ya bodaboda, wakaniomba msaada, wakaniambia tumeshika group mzuri, tupatie pesa. Nikawapatia 1 million. Baada ya 1 year wamenikuta wakaniambia pesa ile ulitupatia sasa imefika 10 million. Juzi tumeenda wakasema sasa wako na 20 million. Vijana, sasa muniambie wamama tukiwapatia mtaendaje? Githĩ mũtigũthiĩ wega? Githĩ mũtigũthiĩ wega? Kwa hivyo sasa hiyo nataka mjipange, nataka nimuulize waziri na wewe Nkoroi, kwa vile ndio uko kwa mambo hiyo ya culture, mshikane vizuri, tupatieni wamama na vikundi vyao, hata hawa tuwasaidie. Nigetha ona inyuĩ mũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana tiguo atumia? Tukifanya hivyo najua tutakuwa tumepata faida. Nimesikia maombi ya group yetu ya huko Ngesha. Mwaiga mona inyuĩ muongererwo harĩ atumia arĩa maheanaga matumbĩ. Ndĩtiguo mwaiga? Tutapanga ndio hata nyinyi tuko hiyo kazi ya kupeleka mayai kwa zile nursery school zetu yote inafanyangwa na wamama. Hakuna hata mwanaume hata mmoja anafanya. Kwa hivyo nyinyi wenye mmepata hiyo nafasi, na sasa nyinyi hata hao tutaambia na waziri mjiongele, muandikishwe, muongezwe nigetha na inyuĩ mũkorwo mũkĩheana matumbĩ na ciana cikirie. Githĩ ti ũndũ mwega? Kwa hivyo nataka, sitaki niseme mambo mengi leo. Leo ilikuwa ni siku ya kufurahi, niwaambie nimewakaribisha, nĩndĩmwendete. Kaunti ĩno ya Kiambu, mnajua mimi nimesema miaka hii 5 mumenipatia, nataka kufanya maisha yenu ikuwe mzuri. Nĩndĩrageria hihi kana no kũhenia ndĩrehenia? Nĩndĩrageria. Inaonekana kitu tunafanya. Sasa mimi niwaombe ombi moja. Unajua mimi nilisema na mũkanjĩraga harĩa hĩtĩtie. Thĩ ndikĩrĩ mwana wanyu. Mũngĩona ndogoma mũkanjĩra hau Wamatangi nĩ wogo, nĩ wogoma. Muona harĩa ndathiĩ ihenya mũno mũkanjĩra hau Wamatangi umeenda speed sana. Kana tiguo? Tondũ gũtirĩ mũndũ kĩmenyi wa maũndũ mo. Sasa mkinirekebisha mahali mnaona imekuwa nini, sasa tunatembea safari moja, lakini tunajikaza. Ile kitu tu nitawaomba. Na nikio ndamwĩra mũkanjĩra rĩrĩa muona ta ndora kana ndahĩtia. Mimi nilisema ihinda rĩrĩ tondu mwaheire wĩra mwaka wa 2022, tũrathiĩ 23, 24 na gĩthurano nĩ 27, kana tiguo andũ aitũ? Niĩ ndĩraigire atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ mwaheire wĩra wa kũbanga kaunti ya Kiambu na kũgarũra maũndũ ũrĩa mararĩrĩ, mũreke thaa ici na mũhe rũtha ndikambe gũtonya siasa-inĩ, kana tiguo? Mũreke ndikambe gũtonya kĩ? Tondũ ndatonya siasa-inĩ ma wĩra wathirĩra handũ harĩkũ? Wathirĩra handũ. Nĩ mũkũhe rũtha ndikambe kũhaica ngari igũrũ thaa ici? Mũhe rũtha nyambe njikare gũkũ na inyuĩ ground, mũnjĩtĩkĩrie ngahaica ngari igũrũ mwaka wa 27, na maũndũ marĩa ngoka kũmwĩra no marĩa tũreka thaa ici. Tondũ thaa ici ingĩka ũrĩa andũ othe mareka atĩ njuge nĩ ndaiga indo thĩ haice ngari igũrũ, wĩra wa Kiambu nĩ warũgama. Na twĩna mũhiano mwega wa mĩaka ĩrĩa ĩrarĩ ya mbere, rĩrĩa twaheire thirikari ya mbere wĩra, tũkĩhea kerĩ wĩra, tũrahea gatatũ, rĩu niĩ nĩ mũramenya nĩ niĩ gavana wa kana. Na gũcokera noguo gũcokeragwo. Na mũthũngũ oigaga ũngĩka kaũndũ ũgacokera na wĩcirie atĩ moimĩrĩra megũkorwo me ngũrani, ũcokere oro kau, no ũkorirwo ũtakĩrĩ na mũtwe mwega, kana tiguo? Ĩni, tondũ weka kaũndũ oro karĩa ũrekire, moimĩrĩra no marĩkũ?
Rĩu tũtingĩcokera oro ũrĩa twĩkĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ 10, vile tulifanya miaka 10, tulienda tunarudia ni siasa, tunarudia ni siasa, tunafanya ni siasa, maendeleo ikakosekana. Mara hii mimi nimesema wacheni nikae, naweza onekana kama mjinga kidogo, lakini sio ujinga, ni kujipanga na kupenda watu wangu. Kana ti wadu aitu. 27 nyinyi mtanisahau, haki ya Mungu, uniambie tu, najua mimi naweza kuwa hapa nakuja kupiga piga story, alafu tukikinyia haria mundu wakinya 27 wakati kengele inalia muge ati mundu kaihuna kwao. Twi hamwe, tuko pamoja. Nini je, tuwe hamwe na kazi yetu ya hii kaunti ya Kiambu. Nimekuwa nikiambia watu, imagine, na sitaongea zaidi ya hiyo. Imagine juzi hii kazi mnaona huyu Dr. Masi anafanya wakiwa na timu yake ya education. Tumefanya hii kazi juzi, nimepigiwa simu kutoka bunge ya Senate. Wakasema bunge ile nene Senate, wakasema wanakuja Kiambu kuja kuona vile tunapanga hii kazi ya masomo ya watoto wetu, kwa vile imeonekana kwa Kenya mzima ya kwamba hii kazi ni mzuri. Yes. Na tu mimi nimesema nimefurahi sana, nimewakaribisha timu ya Senate wakuje hapa waone ya kwamba mimi kama former senator, ithe mutiandure senator mbere-inĩ, mtu akienda kwa hiyo bunge ya Senate, ukuwe huko na kichwa mzuri na uweke masikio huko na ukuwe mtu wa maana, utasoma vizuri. Mimi nilitoka huko na masomo mzuri ambaye sasa tumeleta hii kaunti yetu ya Kiambu. Leo tulikuwa tunaongea asubuhi kwa mkutano, na mimi ofisi hii, ofisi ino nyingiraga rucini hapa, mimi nafikanga kwa ile ofisi saa 11:30, saa 12 imebakisha, mimi nakuanga kwa hiyo ofisi. Tulikuwa tunaongea leo na watu yangu hapo hapa, mkilipa kazi mbeca iria ciracokanagĩrĩrio thĩinĩ wa kaunti ĩno za kuwahudumia na ni zenu. Ilikuwa inawekwa pesa pamoja, inarudishwa ile mnatoanga ushuru, ilikuwa ikifika pesa mingi, ilikuwa inafikanga pesa bilioni 2 na milioni 900 maximum. One year, mwaka mmoja mumenipa hii kazi, nimekaa hapa. Last year, mwaka mmoja wa kufanya hii kazi, hiyo pesa nilipiga double, nilirogota pesa 4.7 billion. Sasa leo asubuhi tulikuwa tunaongea na hawa. Tulikuwa naongea na hawa, wananiambia mwaka hii tunaenda kugonga 5 billion na kuongeza juu. Na watu wanauliza huyo Wamatangi anatoa pesa wapi ya kupeana basari 5,000 5,000, anatoa wapi pesa ya kujenga mashule 300, anatoa wapi pesa ya kujenga mahospitali na kununua madawa. Hapa tuliamua wakati nilikuja hapa ya kwamba Wamatangi ndio kiongozi wa discipline. Tuhamwe andũ aitũ hadabu na Gĩkũyũ atĩ mwalimu wa hadabu no nĩ Wamatangi, na ndũngĩbundithia andũ hadabu angĩkorwo we ndũcirĩ, kana tiguo? Sasa mimi nikasema ndio nitakuwa kiongozi wa hiyo adabu, na mimi ndio nitaonesha kwa mfano. Mkubwa wa serikali kuu, munene wa thirikari ĩrĩa nene, ti ĩno yakwa, thirikari ĩrĩa ĩ kũrĩa igũrũ, mwenye anawafanyia hesabu, aliandika ripoti yake akiangalia kaunti zote 47. Akasema kaunti number 1 kwa hii nchi ya Kenya kwa mipango mizuri ni kaunti ya Kiambu. Wa kerĩ makiuga gavana out of magavana mothe ũtarĩ wanyitũkia andũ ake atĩ makaingĩra ndege nĩgetha makarĩhwo mbeca cia gwĩkĩra mĩhuko makĩrĩaga cia mũingĩ, mĩaka 2 aikarĩte na andũ ake akĩruta wĩra ategũthiĩ rũraya nĩgetha arĩhwo mbeca icio, no Kimani Wamatangi. Leo ndĩmũrie sasa, mimi niwaulize, mimi ni discipline master mzuri ama ni discipline master mbaya? Ĩni tondu tugaga wahunjia maĩ ũnyue ma, no ndũkahunjie maĩ alafu ũnyue divei, kana tiguo andũ aitũ? So sasa hii kazi yetu sisi tunaendesha. Nataka niwakaribishe kaunti ya Kiambu. Najua tutafanya kazi yetu itakuwa mzuri. Mimi nawapenda sana, ona ndahũrwo nĩ kũmwenda na inyuĩ mũkarũgamaga naniĩ, kana tiguo? Ona rĩngĩ mwakĩona githĩ mũtikĩona rĩngĩ nĩ ndĩũkaga ngakĩinainio ngagĩrwo rũcinĩ rwa tene, ngerwo njamba ĩno nĩ kuona rĩu no nginyagia, kana tiguo? Githĩ mũtirĩ naniĩ? Na mimi niko na nyinyi. Kĩrĩa ndoigire niĩ nyendaga ũhoro wa ma. Mimi nataka mambo ya ukweli. Na vitu ya mwana Kiambu sio yangu. Kana tiguo andũ aitũ? Ni ya mwana Kiambu. So mkiona nimesema vitu ya mwana Kiambu ikae kwa mwana Kiambu, sina ubaya. No kuga ndĩroiga tondũ indo ti ciakwa, akĩrĩa wĩra mwaheire. No ndingĩthiĩ ngĩgagĩra indo cianyu, kana tiguo andũ aitũ?
So sasa wenye tumechaguliwa pamoja saa zingine wananichapa sana. Huyu mtu nĩaragiria tũrĩe kanyamũ, nĩaragiria twĩke atĩa, nĩaragiria. Na rĩu kanyamũ gaka nĩ kanyu, kana mwenda karĩho gaikare oro ũguo. Ngai akĩmwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũbangĩirwo maũndũ mega haha. Waziri, najua mmepanga mambo mzuri. Hawa mama ni marafiki zangu. Ingĩigua haha mũndũ akĩinũka ma akĩrĩraga atĩ ndanarorwo wega okĩte gũkũ. Njigue haha atĩ mũndũ atĩ nĩainũka akĩnugunĩkaga atĩ ndanarorwo wega e gũkũ, akinyĩte kwa gavana ũrĩa atũmire Kiambu. Ha, gũkũ kũngĩakana mwaki. Na rĩu ona nĩ ũndũ wa hau ona ndikwamba gũthiĩ, ngwamba gũikara harĩa nĩgetha njigue mũkiuma ũguo, njigue kana mũraima, nĩgetha njigue mũkiuma kana mũraima mũkiugaga ngemi mũkenete kana hena mũndũ wĩna malalamiko. Twĩ hamwe, ndĩriuma gũkũ ndona wa mũico nĩ athiĩ, kana tiguo? Ĩni no mũgĩũke kwa dadi nake agĩkorwo mũndũ wa kĩrĩa oro ũguo atĩ mũndũ bogotharĩ. Haya, koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega. Najua tumekuja mapema, najipanga sasa tukuje pale kwa ground, kana tiguo? Nigetha njuke ndimurehere indo kutoka next week, ninawaletea vitu pale kwa ground. Njuke ndimurehere mbembe, niwaletee fertilizer, niwaletee tũcui, kana tiguo? Niwaletee miti ya avocado, na nĩ mũĩ nĩ ndĩgĩũkaga rĩngĩ ndĩbangabangĩte kinya ngakua kamũtu, githĩ tiguo? Ona gũkũ noguo tũgũthiĩ. Mungu wetu awabariki, awatende vyema, tukuwe na siku njema. Asanteni.
Ni mama ndio hiyo. Aya. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Azunguka kidogo. Eni gavana. Asante. Wendaga tũrũgamĩte ũguo nĩ wega kwĩra gavana arathimwo, githĩ ti wega? Oyai moko ũguo tumwambie abarikiwe, si ndio? Abariki. Tũrũgamĩte ũguo tũtanekĩra rwĩmbo no wega thĩinĩ wa atumia aya othe kũgĩe na ũmwe ũkwĩra gavana thank you nĩ tondũ wa wĩra mwega, githĩ ti wega?
Mamama mupo? Governor, on behalf of atumia aya othe twaiga nĩ thengio. Wa mbere niĩ ndĩ CHP, wa kerĩ ndĩ amwe arĩa marũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA. Governor atwĩtire gwake boardroom Thika, agĩtwĩra ndirenda mũgiĩke, mũndũ acagũre ũndũ ũrĩa arenda gwĩka. Ndamwĩrire ndĩrenda gũcoka thukuru. I'm in Greta, Mr. Wanyoike can contribute. Andũ arĩa othe me team ya bursary no ma confess atĩ niĩ ndi ũmwe wa arĩa governor asapotaga gũthoma gĩthomo. Ndĩ Greta University pursuing my social and community work degree. So mwaigua governor nĩ atwendete atumia tondũ atwĩtire agĩtwĩra ndikwenda mũkue nĩ stress. Nĩ mũrahũthĩrire mbia gwĩka campaign, no ndamwĩra ũũ mũndũ acagũre ũrĩa ekwenda gwĩka. Ndamwĩrire ngwenda gũcoka thukuru, ndĩ thukuru nĩ ndĩrarĩhĩrwo nĩ kamiti ya bursary na ndĩ CHP. Ndutaga wĩra wa community na kwĩyendera, na gavana nĩ atwendete na mũthiĩ na mbere ũguo, tũtirathiĩ ũru, tũtirathiĩ ũru, tũkinyangĩre hau. Kana atĩa atumia? Mũthuri ũyũ mũramwona atĩa? Akĩrĩte athuri ngiri cigana? Athuri ngiri cigana? Ũyũ mũtigathake nake, ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ, nĩ ĩrathiĩ haraihu nĩ ũndũ wa Mwathani. Rathimwoi nĩ Ngai.
Thank you.
Naomba tukiwa tumesimama, naomba tusimame sisi wote, nikuhoya turugame ithuothe ili ndio tupate tumalize na wimbo wa taifa. Rĩu tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũhoithio.
Praise God. Praise God again. Let's pray. Thengiũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ.